Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu popote pale ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tumepokea taarifa mpya na mbaya sana, ambapo taarifa hii inahusu vifo vya watu wawili. Na sisi kama Habari Kiganjani tumeweza kuchambua taarifa hii ya vifo hivi viwili kwa undani zaidi, na kisha tunakusogezea kwako wewe mfuatiliaji wetu ili kusudi uweze kupata kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu. Kifo cha kwanza ni kuhusiana na askari aliyepotea na kisha mwili wake kuokotwa akiwa amefariki. Lakini pia kifo cha pili ni kuhusiana na yule kijana ambaye amechapwa risasi ama amepigwa risasi na askari, ambapo imedaiwa ya kwamba kijana huyo alikuwa katika purukushani za kuwagomea jeshi la polisi na kisha kufyaturiwa risasi na kupoteza maisha. Taarifa za vifo hivi vyote viwili tumeweza kudadavua kwa undani zaidi, na kikubwa hakikisha ya kwamba unatega umakini wako, unatega sikio lako kwa umakini wa hali ya juu zaidi ili kusudi uweze kupata undani wa habari hii ambayo imekuwa ni taarifa mpya na mbaya sana, kwa sababu ni habari ambayo imehusisha vifo vya Watanzania, yaani binadamu wawili ambao kila mmoja amekufa kifo cha aina yake na kwa nyakati tofauti tofauti. Mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda kuangazia habari hii kwa undani zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga na chaneli hii, sasa jiunge muda huu kwa kugusa kitufe cha subscribe chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pindi zinapokuwa zimetokea, ziwe za ndani lakini pia hata za nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Tukianza na habari ya kwanza ama taarifa ya kwanza hii mbaya kuhusu askari aliyepotea na mwili wake kuokotwa akiwa amefariki. Chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu ya kwamba mwili wa askari namba NV 1630 SGT Haji Machano Mohamed wa kikosi cha Valantia KVZ makao makuu Mtoni Zanzibar, aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha umeokotwa kwenye msitu uliopo karibu na kambi ya chuo hicho ukiwa umeharibika vibaya. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja SACP Daniel E. Shila imeeleza kuwa askari huyo alikuwa akihudhuria mafunzo ya uongozi, yaani officer cadet, katika chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Uchumi Dunga. Imeelezwa kuwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 8 kamili mchana katika msitu uliopo karibu na chuo hicho, askari huyo alikuwa na wenzake katika mafunzo, alipotea katika mazingira ambayo hayakueleweka. Baada ya wenzake kurejea kambini, ndipo ilipobainika kwamba askari huyo alikuwa haonekani. Ndipo taarifa hizo zilipelekwa polisi kituo cha Dunga na uchunguzi kuendelea. Uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ulibaini mwili huo ukiwa na nguo na viatu ambavyo zinafanana na zile alizovaa askari huyo siku aliyopotea. Aidha, Katika mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa ilipatikana simu ambayo imetambulika kuwa ni ya kwake aliyokuwa akiitumia, imeeleza taarifa hiyo ya polisi. Polisi wamesema kuwa uchunguzi zaidi wa tukio hilo unaendelea, ukiwepo ulinganisho wa vinasaba yaani DNA kwa madhumuni ya kubaini ni kitu gani kilichomkuta na kupoteza uhai ili hatua nyingine za kisheria zifuate. Hiyo ni taarifa ya kwanza kabisa ambayo imekuwa ni taarifa mpya na mbaya sana kumhusu askari aliyepotea na kisha mwili wake kukutwa ama kuokotwa akiwa amefariki. Sasa hebu tujikite katika kuangazia taarifa hii nyingine mpya ikiwa ni muambatanisho wa taarifa hii ya kwanza ambayo nimekupatia ya askari aliyepotea na kisha mwili wake kuokotwa. Taarifa hii ya pili ni kuhusiana na yule kijana ambaye amechapwa risasi na jeshi la polisi na kisha kupoteza maisha, ambapo inadaiwa ya kwamba alikuwa katika purukushani za kuvutana na jeshi la polisi, na jeshi la polisi likaamua kutumia mamlaka ama amri ili kusudi liweze kumnyoosha kijana huyo. Chanzo chetu cha habari hiyo kinatuarifu ya kwamba mtuhumiwa wa mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 27 anayejulikana kwa jina la John Julius Machibya, mkazi wa kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, ameuawa na askari polisi katika purukushani ya kumkamata mtuhumiwa huyo waliyemkuta akinywa pombe maeneo ya Ng'ambo. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi SACP Richard Abwao amesema mtuhumiwa huyo alikuwa na silaha aina ya bastora, na katika purukushani za kumnyang'anya silaha hiyo ambayo alikuwa akiitumia kwa uhalifu, risasi ilifyatuka kutoka kwenye bastora yake na kumjeruhi askari mmoja, hali iliyopelekea askari kumjeruhi mtuhumiwa huyo na kupelekea kifo chake. Aidha, Kamanda Abwao ametoa wito kwa jamii katika kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kufichua wahalifu na uhalifu ili kuimarisha usalama kwenye jamii. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hicho ndicho ambacho kimejiri katika siku hii ya leo, ambapo tumepata nafasi ya kuangazia taarifa hii mpya na mbaya sana kuhusu vifo vya watu wawili ambavyo vimetokea siku za hivi karibuni. Kila mmoja amekufa kifo cha aina yake na kwa nyakati tofauti tofauti. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.